I think one of the reasons why pia kuna watu walikuwa na connect na BBC ilikuwa ni juu ya Sema Ukweli. Sema Ukweli ya Boni, si ndio?
Boniface Mwangi.
So Boni, mshawak na Boni?
Yes.
Yeah.
Hatuwezi deny hiyo.
Yeah.
Last year nilikuwa actually correspondent wake, nilikuwa na document the protest on behalf of Sema Ukweli.
Yeah.
Ndio, that's how I found myself kwa street sasa.
Oh, okay. Alafu sasa of course Boni inasemekana iko detained TZ. Si kama amekuwa mtu check internet muone kama bado iko detained ama ashatolewa.
Ako detained at the moment. Sijui kama ameachiliwa. Alikuwa as of time tulikuwa tunaingia interview, alikuwa amedetainiwa wakisema hawataki kumwachilia kwa sababu inaitwaje, alikataa kufungua room.
Amekataa kufungua doki.
So cheki ufala wanamtafutia sasa.
Yes.
Like ina play out vile pia sisi ilituhappenia.
Exactly the same thing.
Cheki hata kama sisi tungekataa kufungua, hiyo ingekuwa one of the reasons to charge us, kwa sababu hata reason ya kwanza ya kututoa kwa ofisi ilikuwa resisting arrest na operating a business without a license.
Resisting arrest.
Yeah.
Kwambia kama DCI imeanza kufanya kazi ya kanjo basi ai
Yeah. Na sasa nini mkicompare Kenya na TZ mnafeel aje?
we have lost.
Kuzu mother naona ni kama amechoma kwanza, especially kufanya Martha Karua asipite. Najua woman to woman.
Manze.
Alafu on top of that, then the next day ana stop former Chief Justice,
Chief Justice.
Justice.
ana stop day mwingine ule who's not just a girl, still a Muslim girl. Alafu sasa stori za Boni mnachekiaje mother?
Honestly, mi hadi naweza ni more of ukiangalia from a bird's eye, especially East Africa. Hadi si Eastern Africa, hadi is the original East Africa, Kenya, UG, TZ.
Yes.
Alafu uanze tu kuangalia 2 months ago or something, kuna ule journalist fulani wa TZ mwenye alikuwa almost ku abducted hapo Agwings Kodhek, hapo Chaka place.
Yeah, Maria Sengai.
Exactly. So ukicheki kitu kaa hiyo, a Tanzanian inamhappenia here in Kenya on a broad daylight, I think it was on a Sunday. Then uanze kucheki aya ndio hiyo akina Martha Karua, akina I think Maraga alikuwa one of them, akina
Yeah, waliacha Maraga akapita.
Maraga alipita.
Yeah, waliacha Maraga akapita. Yes.
but ukicheki vile ina play out, unaanza kurealize okay, hii ni kitu ni kitu inaorganiziwa, hii ni script fulani inaorganiziwa na inaorganiziwa from a point of where to help side yetu, sita kuhelp side yenyu.
Yeah. Tutakuhelp.
So unaanza kurealize okay, there is people in this. So kama sani TZ, at the end of the day the buck stops with the president. Yeye ndio ana rep your country.
Yes.
Kenya pia the buck stops na prezo hapa hivi Ruto. In everything ni about here. So unaanza kurealize okay, hii ni operation, hii ni game, hii ni plan. So kuna maguys wamekaa mkudu hivi, utanisaidiaje wewe wa block? Kuna journalist man amekuwa akinichomea ni nini, ako on my case big time, bujaribu kumabduct hapo, ako anaishi hii base nini. So unaanza kuona okay, it's a calculated thing, unajua.
Yeah.
So me from how I see it, from a very bird's eye, of course it's not ati niko na receipts or anything, but I mean we si fala ati hauwezi cheki nini na happen, unajua. Hii ni kitu tu, hii ni script fulani ina playiwa.
Yeah.
Yeah.
Na kwa nini mnafeel waliacha nani akapita? Waliacha Maraga akapita, hakuacha Mutunga?
Maraga is a passive element.
Yeah.
Ni mpassive, alafu unajua he never clearly defines a stand.
Yes.
Alafu ukiangalia kama kina Martha, kina Boni, kina Hanifa, those are, eh?
Mutunga alikuwa
Yeah, Mutunga amekuwa alikuwa stopped.
Mutunga alikuwa. Really,
Sijui kama amekuwa amedeportiwa tayari. Akina Mutunga nani wamekuwa deported? Msa check akina Hanifa, like the latest.
Kina Mutunga walikuwa actually walikuwa kwa flight ya saa 8 leo.
Yeah, walirudishwa.
Boni na activist mwingine wa Uganda anaitwa Agatha. Ni lawyer actually, not activist, ni lawyer fulani wa UG. Hao ndio bado wako in as of Hanifa's post nini a few moments ago, like 48 50 minutes ago, yeah.
Waliland Kenya. Yes.
So Boni na Agatha ni nini, a Ugandan lawyer.
Okay. Yes.
Bado hao wako in detention in TZ.
Yeah.
So Agatha alikuja tena akashikwa.
Hawajachiliwa. Agatha ameshikwa tena.
what?
Juu Agatha ndiye alikuwa na post Boni akinini akiwa nje ya hoteli.
Akininiwa.
Leo morning Agatha alipiga picha Boni akiingizwa kwa gari.
Yeah.
So Agatha alikuja akashikwa pia.
So ameshikwa pia tena.
Yeah.
Agatha ameshikwa kulingana na
Hey maze, so ni kumaanisha sasa hii kitu ni coordinated East Africa yote.
Ju. Yeah.
Because if you are also arresting a Ugandan lawyer,
Yeah, muungano. Muungano wa nini?
jumuiya.
Yeah, jumuiya like.
Na tuko na passport ya East Africa.
Manze.
Si passport ya Kenya sasa hii.
Na umecheki hizo video za nani? Umecheki video za huo buda Tundu Lissu? Umecheki vile ako na like yuko hapo ana make jokes.
Akiwa kotini.
Ni kama anafanya ona kama fala.
Because I think the main thing where what they wanted to do was really scare him. Then he comes there and he's just saying hi to people, making jokes. Kuna buda mpaka alikuwa analia, unacheki nani anamwambia jo usilie. Mlicheki hiyo video?
Azicheki bado.
Kuna mse alikuwa analia kotini kuzojua wanashindwa. Unajua, I think in such a situation waga ili hata wase wangekam kwenyu, mngekaa mpaka Monday, ungeona part of the audience would be crying, like part of the people, cause
Yeah.
Ah.
inakuwaga ile design ya like hii kitu yote ina happen kwa nini, hakuna haja hii kitu happen, unacheki. But wale mafala with their fear, cause I remember kuna time kwa naambia watu like mimi mu criticize hizi gava sana, like ilikuwa last year nilipata chance ya kwenda Rwanda, sikuenda. Na kwa mtu akiniuliza ati wewe unafikiria Kagame anajali juu yako? Nikamwambia dictator hujali juu ya kila mtu. Dictator ajali juu ya team same small. That's why nyinyi hatukuwa tunajua juu yenyu. But sasa since msee anatry kuwa dictator, ashafikiria mafala jo, kwa sababu utaka kusifiwa. Yeye anataka tu kila mtu pale, kila mtu analamba tu rasa tu, wewe ni the best. Hakujai kuwa na mtu kama wewe nini.
Manze. Manze.
So niko naambia sikuenda, sikuishia inaitwa nini, Rwanda, nilipata chance sikuenda. Alafu this year nakumbuka tu hapa nikaambia sejo, mi saa hizi nakuwa nikiongea mbaya, nilikuwa nataka kuishia Zanzibar but siwezi ishia. But nikibonga juu ya TZ, nikibonga juu ya Rwanda, Boni anaweza waambia vile nilipata chance ya kwenda Rwanda, nilipigia Boni nikauliza Boni, ni aje jo, nilipata chance ya kwenda Rwanda, wewe utaandikaga Kagame but unaenda Rwanda, kuna shida? Boni kaniambia, kuna shida, wewe ishia, mu iendaga. Alafu nikajiambia Boni, mi si Boni jo, mi si yeye. Alafu ikani prove right, like umechikia ameenda,
Yeah.
Yeah.
ameshikwa. Like a dictator does not care.
Ameshikwa.
Nacheki. Na sasa mna feel Kenya tuna move to your direction ama mna feel aje?
Wana create two narrative to move your direction.
Yeah.
We are not moving to that direction. Wana create your narrative because ukiangalia vizuri wanajaribu kuuzia uoga. Reason nabambika juu umesema Tundu Lissu alikuwa na smile ni nilikumbuka the words of Ernest Nyerere.
Yeah. Yeah.
Ernest alikuwa assistant wa, still is I think if I'm not wrong, wa LSK President Faith.
Yes.
Alishikwa pia tena during those early, early days of the protest. Alikuwa anasema he knew by the time anakujiwa he had done nothing wrong.
Yes.
So if you know you've done nothing wrong, you can afford a smile. Juu kenye huyu msee anataka, oppressor anataka ukuwe depressed, ukae ni kama hii kitu imekufikia, ukuwe mentally, unajua, like disorganized, disoriented. Now that is you giving them power sasa. So ukishampa hiyo power sasa ndiye anaweza kumanipulate venye anajisikia. But ukikuwa hujakuwa shaken na hiyo nini, yes, unajua labda kuna mahali imekufika wewe mwenyewe ndio unajua, but kenye una present ni totally different. Pia yeye ataanza kujiuliza maswali, mbona huyu jamaa haogopi? Of course atataka kuongeza some heat kidogo, unaona?
Yeah.
Na akiongeza some heat, the more mistakes ana make on his side.
Yes.
So of course already ashakupata on a basis ya the wrong, ataendelea tu hapo, hakuna venye atafanya anything correct. So hata there's no point in being scared ama sijui nini, hiyo uoga hiyo
Nah.
Nakaa niki reference history. Nakumbuka last year Karen walishika Macharia Gaitho, the columnist, an amazing writer, when in reality hiyo mbogi ilikuwa inatafuta Francis Gaitho Watheka.
Yes. Instead of Francis Gaitho. Yes. Yes.
So niambie ni dunia gani hao watu wako so confused, mnashika the wrong person
Yeah. Mmoja ni Buddha.
na ni intelligence. Alafu huu ni mzee ako na heshima,
Ni Buddha mzee. Yeah.
alafu mwingine ni so ni ndio maana nasemanga na ndio maana hiyo quote kila time ikiring kwa kichwa hiyo nipea nguvu pia, like we lose our fear, they lose their power.
Yeah.
So hii kenye imetuhappenia mi ndo inanipea moyo zaidi.
Yep. Yeah.
Def.
Yeah.
Gen Z walitushow June 25th, hiyo confidence.
Yes.
Kila siku the fact that the Thursday ya hiyo wiki wase wali protest, na nakumbuka nikiwa kwa street bado nikipiga picha wase wakiprotest bado, na wase walikuwa na energy hata kama kulikuwa na slightly fewer people, but wase walitokezea.
Yes.
Nakumbuka hadi July bado watu walikuwa na protest.
Alafu nini, tutarudi back to the protest, eh? But hii story ya Mama Samia, what does it do to the story? Kuna wasosemaga like Kenya might need a female president for a softer touch. Mna feel the same? Because kitu moja nilikuwa nasema nikijudge Mama Samia Suluhu, naangaliaga when she came, vile ule buda alikufa, one of the first things alifanya ni alifree Freeman Mbowe. Unakumbuka Freeman Mbowe, the head of opposition wa TZ? Ule sasa ni kama Tundu Lissu amechukua from yeye.
That's the first thing that she did. So in my mind nikajiambia, hey, Magufuli alikuwa so, najua, brutal that huyu mother ameamua kuwa softer. But then kuna ile kitu ausemaga ni power corrupts, absolute power corrupts absolutely. So what happens is, siku za kwanza, unajua ukiwa VP, kila mtu ajuagi like VP waga ni kama kaflower girl fulani. Unacheki, cheki Kindiki. Ukiona Kindiki, do you see power? You don't.
Not really.
Nacheki. But now the presidency comes with all sorts of perks. Ulikuwaga that person they used to ignore while they're talking to the president, sindio? Now you are the person. Na sasa unaanza kupata the everyday unatreatiwa like a demigod. Alafu sasa kuna fala fulani hapa nataka kukustop from who demigod. Do you know that inaweza kuchange kabisa? Because me, I feel like if you're to ask me, I feel like she's changed, ameevolve. Ule madha alipataga straight after Magufuli na huu madha wa saa hizi, I feel like they're totally different. Huu madha wa saa hizi ni yule wa "I want to run this country forever." Unacheki? 'Cause hiyo kitu ni tamu. Unajua si usemaga si hatujai test. Tuko huku nje tuko, "Ah, mi naweza kuwa mzuri." Unaweza pata, umetest power uko, "Eh, kitu ni tamu jo, acha niendelee." So nyi mnachekiaje for the argument of women? Because the first person that alideport from Kenya, oh, ni Babu Owino. Funny enough, Babu hakuna mtu alikumbuka because Babu si that popular, but Babu alikuwaga stopped, akaambwa hawezi ingia.
Yeah, nakumbukaga hiyo story, nakumbuka hiyo story ya Babu.
But sasa yeye kunini a potential Kenyan president in the name of anaitwa Martha Karua, mlichekiaje for the whole women?
Yeah. I mean, mi theory yangu inakuwaga, first of all ni sidaingi nika kubox ati is it a male or a female, is it a gentleman or a woman.
Yes. Yeah.
First of all ni wewe as a person, ni integrity yako, ni what kind of values una believe in and stuff like that. So mi believe yangu ni unachiki ka vile unasema nani huyo president wa TZ, Mama Suluhu,
Yes.
na which is true. I mean, ukianza kuangalia, she's kind of evolved in her character, in her behavior as a person and all of that, whether it's through external forces or not.
Yes.
But I think weka ulikuwa uko msee, either we ungekuwa msee, you know, get.
Yeah.
So Mama Suluhu alikuwa mpole akiwa VP, not because ye ni Mama Suluhu, because alikuwa VP na hiyo VP seat inadai msee kama huyo.
Yes.
Ye kukuwa preso, hii ndio literally like now her real character ina show up, juu hawezi hata hawezi sema, hawezi jitetea rather, or rather siwezi sikia explanation kama personality yake ndio inaweza kuwa poa, but kuna some external forces ati lazima but zis pia ka una stand values zako, ka uko na integrity, hizo si vitu zinafaa ziku affect.
Yes. Yeah.
So mi na believe whether you are a dude, whether you are a when girl dem, hiyo seat ni for anyone and for everyone. The main thing, first of all, integrity.
Yes. Yeah.
The moment unaanza kubring age, the moment unaanza kubring gender, unaanza saa kuconfuse plot, so that inaanza kukua hauwezi kuwa preso until ukue 35 years and above.
Gender.
I mean, kuna wasi at 30 years old sharp wanaweza run country, unaget?
Yes.
Hawezi kuwa sijui nini until cut out ni 40 and up. I mean, the moment wanaanza zinapakejiwa hivyo, then hiyo inakuanga njaro ya kulimit wasee, kuconfuse wasee na nika unaekewa blockage. So the main thing pale ni integrity, and it's easy. Integrity is as black and white, man. Ni wewe unakuaga hivi ama ukuagi hivi. Yeah.
Okay. Nyinyi mnachekiaje?
Nta double down tu kenye Nick amesema, na I think the same thing also applies to money.
Yes.
Like what money does ama power does, it does not change you, it amplifies who you are.
Who you are. Yes.
So whatever she's doing right now, she has always been like that, in my opinion.
Yeah.
Yeah.
Yenye alikuwa amejificha tu. 'Cause nakumbuka kuna speech fulani pia shai make akibonga juu ya upinzani. Nakumbuka hiyo speech, I think I reacted to it. Ilikuwa very dismissive of how can you be part of upinzani. Unacheki? And I think this also makes us feel, ushaitiki vile unasemaga ati freedoms require eternal vigilance. 'Cause Kenya si take for granted. Hii ni kitu muko sanaga na wase wengi sana, ile musemaga like I give Gen Z credit for protesting when at a time when protest could be documented. But musemaga one of the most underrated generations ni baby boomers and Gen X, 'cause waliweza kudeal na Moi. Unajua? So Gen X wa TZ na boomers wa TZ did nothing.
That's why TZ is what it is. That's why Uganda is what it is. Because this freedom didn't come for free. Unajua freedom ain't free. Wasa walidedishwa. Nakumbuka like the famous, sijui kama mshaona nani akitandikwa Njoya.
Yeah.
Yeah, enjoy.
Timothy Njoya.
Njoya.
Hapo kwanza kwa
Hapo hapo parliament.
Yes, Njoya
raunda hapo.
Hapo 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 parliament.
akipigwa. So natakaga wase wakumbuke hivyo, like hizi vitu zote we are taking it to the next level.
Yeah.
Now what we are trying to do, ama the new generation is trying to do, is to move us from politicians who are thugs. Nacheki, because sisi tulimove from KANU thugs to opposition thugs. Now we are trying to move from those thugs to people of integrity and people of vitu kama hizo. But Mama Samia Suluhu.
Mama, you want to take it first?
Yeah.
I think inaitwaje, with Mama Samia, Kenya the gentleman have said is right. Her character has just come out over time na nini. But nataka ni bring back our attention to the protests ndio niweze kuexplain my point poa.
Yes.
Ukiangalia, the reason these protests made sense this time round is because 50% of us now joined. By 50% of us namaanisha the females sasa.
Yes.
The first time niliingia kwa streets na camera, ni mademu walikuwa wananiuliza protest iko wapi hapo Nation Center. Ni mademu mtupu. Na mimi venye, that was my first ever protest.
Yes.
Na mimi venye najua kuhusu protest, venye nimeona kwa TV ni magoons na wababa. Unaona wale wamevaa maspoti wanarusha mawe. That is what I am, that is the face of protests mi najua. But nimeingia town naona ni madem, mabaddies wananiuliza protest inaanzia wapi, nikajua we are dealing with something totally different.
Yes.
So kile najaribu kusema ni the moment we include 50% of us on the tables of making decisions, we actually can make an impact.
Yes.
So elements kama kina Samia wasikuwe the distracting factor. Au tu ni the wrong elements wenye walijipata in the right place at the right time na wanatuonyesha the kind of people we should not put in those places sasa. So kama if it's putting a female in place, not a female like Samia, kwa sababu that's a bad character.
Yes.
Huyo sio mtu wa kupea mamlaka, kwa sababu ukimpea mamlaka ataitumia sasa ku oppress mtu mwingine. Yes.
Afu pia nini, a certain reaction nilidu nikasema muoneaga TZ artist huruma jo, because for you to be Diamond and thrive as Diamond lazima ulambe matako jo. Wanalamba unacheza mama this, mama that, akina Harmonize, mama this, mama that, Mario.
Exactly.
So jo tukiwa hapa Kenya nikushua uchikigizi freedom zetu wanashindwa jo amafala. So jo Ruto akitry kuturudisha huko tuko zibu jo. Si tunataka tukuja hapa tuseme kile tunasema, alafu whatever happens happens. So we Mama Samia.
I think kama ulikuwa kama character yako ilikuwa hiyo, ilikuwa hiyo. So it doesn't matter kama wewe you are a woman or a man. It doesn't matter gender, haijalishi. Mtu mbaya ni mtu mbaya.
Yeah.
Na vitu zingine si story ya ati ni Mungu ati nini ati ni Mungu amefanya, hapana. Kuna vitu kwa hii dunia zina happeningi juu tu binadamu ameamua tu kuwa mbaya.
Yes.
And clearly hii unaweza ona ni mtu, ni mama aliamka akaamua mimi kama Suluhu nitavuruga kila mtu ambaye ananioppose. You can clearly see that's a personal decision.
Yes.
So sisi wote hapa lazima tukuwe na hiyo. Hiyo ndio kitu ya kwanza tunafaa kuwa nayo, ni personal decision yako. Ukiamka asubuhi umeamua unapanga kufanya nini na hii life.
Yeah.
Juu sisi wote tunaitanga marehemu watarajiwa. Haujui siku yako ni when.
Yeah, ujage. Na huwezi live in fear.
So
Exactly.
what you do with the little time you have down here, that's what matters most. So kama uko hapo hivyo, unajua maybe ndani yako kuna verse fulani najua unaweza ekelea, lakini unasema hey, mazi, kawa si wanne mazi wanaekelewa 10 years na 20M, mi sitabonga.
Yes.
Juu sasa mimi sasa ndakujua, mimi sina eni, mimi nani atanitetea? Unafikiria si tulikuwa tunafikiria ati kuna mtu atatutetea? Si tulikuwa ready kukaa weekend mzima.
Yes.
So again unaangalia the situation in Tanzania. Sadly, the only way you can get support from others is if you first show initiative.
Yes.
The only way naweza kam nijue Mwafa anahitaji support ya kitu fulani ni kama ameanza kujiongea. So until the people in Tanzania speak out and
Yes.
Yeah.
say enough is enough, this is what we need, that's the only way.
Enough is enough.
And also sisi wa Kenya, the only way Tutaendelea kustand for what's right. Just because sahi kelele iko mtandaoni ni huyu naye wa DCP ameanza, ni tusisahau narrative yetu, kile sisi tuna stand for. Juu sasa hao wanapigana wenyewe, tusiseme sasa atatupigania.
Yes.
We still need to say what we believe we want for our country. Because the moment sasa tumesema tumepata mtetezi, hatuna mtetezi. Mtetezi ni sisi wenyewe. So I think nimeanswer question yako so broadly.
Yeah, but 'cause kitu kingine pia nataka kuuliza, mkiona nani Tundu Lissu kama amevaa, ameenda amechajiwa na treason na amevaa "No reforms, no elections." Don't forget that's not as the environment is not as friendly in quotes as Kenya. Mlikuwa mnafeel aje mkimwona kitu vitu kaa hizo?
Yeah. I motivated mbaya bwana.
I mean, hiyo ni una feel motivated cause unajua ni it's the vile tu umesema actually, na actually may make sense when you vile tu umesema boomers na Gen X hawakuwa na something ati wange fight for especially TZ or UG, so kuna hiyo.
Yes.
So it's definitely the same thing when you think about it, maybe 1992 hapa Kenya, one of our guys akina Orengo ama Rao ama whoever, maybe the same thing, alikuwa amedunga tisho kama hiyo hiyo time na ili spark something after 92, 93, all the way to mpaka place tuko.
Yeah.
So hiyo kuvaa tisho kama hiyo, hii kitu inakwanga tu is a spark. It's just a spark. Hiyo kudunga tisho kama hiyo, you never know, hawa wasome kama hapo kotini au maGen Zs amna Gen zote wa TZ wataona kitu kama hiyo, wa feel okay now, okay, unajua mse amevaa hii tisho, okay, tumeget nini, tuende kwa streets or something like that. So it's always lazima kukuwe na a spark. Spark sio lazima icome from one person, it can come from just different quarters, alafu tu everything sparks ikwe a whole thing. So ye kuvaa hiyo tisho, I mean, si hivyo ndio ana feel. Na I mean, tuko this modern world, man, hawezi ambiwa ati false publication juu ya tisho yako, man.
Yeah.
Man, yeah, hiyo ni tisho yako na this is what hiyo ni kitu una believe in, una believe in on your whatever, on your match.
I
So ya du kitu ana feel kana feel ni hizo tisho sawa. I mean, ni kaa uprezo wa Ukraine, si udunganga hivyo for the idea of ako kila time ako ready na hiyo. I think psychologically inapatianga citizens wa Ukraine that kind of strength, even if they might not have so much to do, but ile strength ya we're in this together.
Yes.
So ni poa, it's a psychological whatever ya kupatia wasee motisha.
Okay.
Yeah.
Because of course sasa amekuwa charged. Mkimake predictions, mnafeel atapatikana guilty ama innocent? If you are to make a prediction.
think either way, whatever outcome itakuwa determined huko, I think he has won in the court of public opinion. And that's what matters, even for us as well. Like what we really want is if this can awaken, ionyeshe, unajua uzuri sahii imeonyesha creative economy, like nobody is safe.
Yes. Haiko safe. Nobody's safe, yes.
Nobody's safe.
So hata kwao, what I am hoping and believing for is wasee wao pia wataona like no matter the outcome, no matter what the courts say, no matter what the state decides, what Tundu Lissu believes in, what he stands for, they will take it and take it as what they also believe in.
Okay.
So hiyo ndio ina matter most. Haijalishi outcome.